Tanasha Donna Oketch kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha hapa. Tanasha inavyoonekana sasa hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram ni kama amerudi kuwa kama mwanzo, kwa sababu Tanasha kuna kipindi alipotea, kuna kipindi alipotea kweli kweli. Takriban mwaka mzima ulikata Tanasha bila kutumia ukurasa wake wa Instagram. Kama sio mwaka mzima basi nusu mwaka ulikata Tanasha bila kutumia ukurasa wake wa Instagram. Lakini sasa hivi naona ni bumper to bumper, ni bandika tuweke, wanaita back to back. Na hapa siku ya jana niweza kuletea pia zilikuwa ni picha ambazo Tanasha aliziposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na ilikuwa ni bila filter. Tanasha muonekano fulani hivi mrembo kweli kweli, mpaka watu wakaanza kuhoji kuwa Diamond Platnumz alifeli wapi bwana kumwacha mwanamke kama huyo, kumwacha Tanasha Donna Oketch. Diamond Platnumz alifeli wapi? So leo pia ameposti tena hapa picha kama kawaida yake, bila filter bila nini, yeye kama yeye. Mashabiki muweze kujua kuwa Tanasha bwana uzuri ana uzuri wa asili na sio uzuri wa mitandao na sio uzuri wa app za kwenye masimu. Ana uzuri wa asili na sio uzuri wa filter. Sasa hapa baada ya kuwa ameposti, hebu niambie hapo kwenye comment section unasemaje kuhusiana na Tanasha Donna Oketch. Hapo shingoni hapo unaona madini yamening'inia. Kwa hiyo unaweza ukaimagine kuwa Tanasha ni wa moto kweli kweli. Unaweza ukaimagine kuwa Tanasha ni wa moto kweli kweli. Dini hilo ambalo limening'inia hapo shingoni si kitoto mtu wangu. Na ndio hivyo, sijui yuko single, sijui ana mtu, I don't know. Kwa sababu toka ametoka kwa Diamond Platnumz hajawahi kutuonesha kuwa je, vipi bwana, yuko na mtu au la, yuko na mtu au la. Maoni ya watu kiukweli, kila mmoja amezungumza lake na kila mmoja ametia neno, ambapo huyu hapa anasema aikutoke nini mamu, karembo mashallah, ila mdomo jamani ni kama uliuharibu. Lakini asivi Tanasha sioni kasoro yake kwenye mdomo, sioni, kwa sababu tofauti kabisa na vile ambavyo alikuwa awali kipindi amefanya zile kuweka zile ilikuwa ni lip fillers kwenye lips zake. Huyu anasema umenoga kweli kweli, Tanasha Donna Oketch wewe ni mzuri kinoma, love you so much. Huyu anasema hivi unajua sasa unaweza kuingiza, okay sawa. Huyu akaja akasema anasemaje, she be the hottest have ever seen. Huyu anasema always beautiful. Natamani urudiane na Diamond Platnumz Tanasha. Mwingine anasema nasikia ume Aya bwana, huyu akaja akasema nasemaje huyu? Anasema next time smile tu ikutoke Tanasha Donna Oketch. Tanasha by the way si mtu wa kusmile. Tanasha si mtu kabisa wa kusmile. Ni mtu fulani hivi ambaye aga yuko serious sana. Na yeye alishawahi kukiongelea hicho kitu kwamba sio tu kubwani ni bali toka utotoni Tanasha Donna Oketch kusmile kwake waga ni shughuli. Huyu hapa anasema karembo ketu, unazeka Tanasha. Huyu anasema mambo, unasema beautiful. Anasema anasemaje? Anasema my sister Tanasha Donna Oketch, welcome Marindi. Fine girl, mtoto wa moto kweli kweli, I like the idea. Huo unacheka basi hata kidogo Tanasha Donna Oketch. Huyu anasema kwamba huyu hata urogwe au kuwe wazimu haezi nikubali. Huyu hata arogwe akuwe wazimu hawezi nikubali. Alafu akamtagi hapa Tanasha Donna Oketch. So huyu hapa anasema kuwa Tanasha hata akirogwa awe mwenda wazimu aweze kukubali kuwa naye. Kwa nini amejitabiria mabaya hivyo jamani? Huyu anasema kuwa umenona mwenyewe, sema kitu shemeji mama NJ. Anasema kamami kwamba kamami ili kutoka. Huyu anasema Big Nyash. Anasema mpaka leo nashindwa kuelewa kwa nini Diamond Platnumz alimwacha mtoto mzuri kama huyo. Huyu anasema rafiki wache kutoke, just made my day. Anasema look so amazing. Anasema kwa huyo naye alikuwa anataka kukaa kama mke wa Ronaldo. Huyu anasema nasemaje huyo? Huyu anasema kuwa we haven't seen our Prince NJ in a long time.
Huyu anasema beautiful, sijui tu hapa jamani ameposti kwa sababu kwamba Zuchu njoo uone mke mwenzako alivyo mzuri. Huyu anasema kwamba I like comment sections. Huyu anasema mzuri mwenyewe, so beautiful. Huyu anasema anasemaje huyu? Anasema afadhali Tanasha Donna Oketch sasa hivi una post back to back of course. Hawa ni mashabiki zake hawa. Of course Tanasha Donna Oketch sasa hivi ni ana post back to back. Huyu ama anasema kuwa hey pretty girl, my baby Tanasha Donna Oketch. Anasema you go girl beautiful. Huyu hapa anasema ila Diamond sijawahi kumuelewa kabisa, kwa emoji ya kulia. Huyu anasema ukijielewa wewe na mwenyewe inatosha, achana na Simba. Huyu anasema da, Tanasha ni kiswa ise. Huyu anasema kuwa baby you go shine. Mzuri mwenyewe T kama T beautiful pretty, anasema pretty girl, beat perfection my girl T wangu. Huyu anasema mama always looking good. Akili ni ya Kenya. Huyu anasema you pretty girl. Sema Diamond Platnumz alikuwa anatoka na mwanamke mzuri sana. Kwa hiyo Diamond ndo alichapa hapo akaondoka, sio? Wewe ni mzuri sana. Sijawahi kusema uongo. Simba alizingua sana kumwacha huyu mtoto wa Kenya. Huyu anasema sawa basi, sisi kama Gen Z tunakupenda sana. Anasema baby you are so fine, figure number 8, shem kama shem, haipendezi. Una mtoto mashallah, wewe ni mzuri sana. Anasema mi nakudai. Unasema huu Tanasha, you post always all message what you said instead you posting yourself naked. Huyu anasema Tanasha Donna Oketch, Monde alikosea sana hapa kuiacha himali.